Simba. Awali ya yote nipende kuwashukuru wanasimba wote ambao mmeungana nasi kuja hapa kuja kuwasalimia wazee wetu, lakini kwa dhati kabisa ni kushukuru naibu katibu mkuu kwa kuacha mipango yako yote na kuamua kuungana na wanasimba kwa ajili ya kuadhimisha wiki ya Simba, lakini vile vile kuadhimisha siku hii ya leo ya kuja kuwatembelea wazee wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutupa thamani hiyo. Kwa uwezo wako, nguvu yako na madaraka yako ungeweza kumwagiza yoyote aje, lakini ukasema shughuli ya mkubwa hatumwi mtoto, ukaamua kuja mwenyewe. Sisi kama Simba tunasema asante sana kwa kututhamini na kutuchagua. Kama ambavyo mnafahamu wanasimba ya kwamba tupo kwenye maadhimisho ya wiki ya Simba. Tumezindua tangu tarehe 31 mwezi wa 7 pale Mbagala za KM, na ndani ya wiki hii ya Simba tunakuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali ya kijamii kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, kwa ajili ya kuwapa faraja jamii ambayo ina mahitaji mbalimbali. Na leo mguu wetu umeanzia hapa kwenye kituo cha wazee kwa ajili ya kuja kuwaletea zawadi, kuja kuwapa sababu ya kwa nini Simba ipo duniani, kwa nini Simba ipo Tanzania. Inawezekana mtu hajawahi kunufaika chochote na Simba, lakini kupitia ndani ya wiki hii ya Simba tunaamua kile ambacho tumekusanya kwa msimu mzima kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation, basi tuje tuwaletee na ninyi mpate kufurahi. Lakini kubwa kabisa, Mwenyezi Mungu anasema atakayemfurahisha mja wangu na mimi ninafurahi pia. Kwa hiyo mkifurahi nyinyi, maana yake na kwamba na Mwenyezi Mungu anafurahi, na Mwenyezi Mungu akifurahi maana yake anawafungulia njia. Na Simba msimu huu tuna mengi tunayohitaji makubwa na mazuri, na hatuwezi kuyapata pasina ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunawafurahisha waja wake, waja wakifurahi Mwenyezi Mungu anafurahi, mambo yetu huko mbele yanakuwa mepesi. Baada ya kusema hayo, niseme tena, naibu hapa amesisitiza kwamba kusiwe na ukatili, nami namwambia tu kwamba ni kweli ukatili kwenye jamii haupendezi na hautakiwi kwa namna yoyote, lakini Simba msimu huu lazima tufanye ukatili. Ukatili sio wa kijinsia, sio wa kumuonea mtoto, sio wa kumpiga mke wala mume. Ni ukatili ambao utafanyika viwanjani. Safari hii tunakwenda kufanya kitu kibaya sana, na naamini kesi kama hizo haziji ustawi wa jamii.
Hizo haziji. Hizo zinaisha na refari pale pale.
Ukatili wa dakika 90 unaishia humo humo uwanjani.
Ni wa uwanjani.
Kwa hiyo tuwape tu taarifa ya kwamba tutakwenda kuwafanyia kitu mbaya na kwenda kuwafanyia ukatili wa kutisha, kwa sababu tuna hiyo hasira, tuna hiyo haja, tuna kiu kubwa ya kurejesha vitu vyote ambavyo vimepotea. Kwa hiyo wajiandae. Tumeanza jana na balaa kubwa la udhamini wa bilioni 26, udhamini ambao umetingisha Afrika. Sasa hiyo ni cha mtoto. Balaa kubwa tukutane kwenye Simba Day, balaa kubwa tukutane Agosti 13, na balaa kubwa zaidi tutakutana uwanjani. Baada ya kusema hayo, wazee wangu, tumekuja kwa ajili ya kuwasalimia, tumekuja kuwaletea zawadi, lakini vile vile tupate dua zenu kwa ajili ya msimu wetu mpya wa mashindano ambao unakusudia kuanza hivi karibuni. Na baada ya kusema hayo, nisisitize tena ya kwamba tarehe 8 tuna jambo letu. Kwa hiyo kila mwana Simba ahakikishe ya kwamba sio tukio la kutosha. Simba Day ni tukio moja kwa msimu, likikukuta hai Sio tukio la kubaki nyumbani, ni tukio la kufunga safari kuja uwanjani. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, tumeshaanza kuuza tiketi tangu siku ya Jumapili. Maana yake ni kwamba tunawapa nafasi ya kununua tiketi mapema, kuepusha msongamano, kuepusha vurugu. Nunua tiketi yako mapema, tukutane Benjamin Mkapa, tukashuhudie tamasha la kihistoria barani Afrika, tamasha kubwa la mpira wa miguu barani Afrika. Tamasha letu la Simba Day lina hadhi ya michuano ya AFCON. Michuano ya AFCON ikiwa inafunguliwa, kile ambacho kinafanyika kwenye AFCON ndicho ambacho kinafanana na kile ambacho kinafanyika kwenye tamasha la Simba Day. Kwa hiyo ni tamasha kubwa ambalo hakuna klabu inaweza kufanya isipokuwa ni shirikisho la soka Afrika ama shirikisho jingine lolote linaweza likafanya tamasha kama hilo, lakini sio ngazi ya klabu. Ni tamasha kubwa lenye vitu vikubwa, lenye vitu vya kiupekee. Niwaombe wana Simba tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo. Wazee wangu, kama mnaweza kufika, ng'ang'anieni naibu hapa na mfawidhi awaleteni siku hiyo, mje mfurahie maisha. Asanteni sana. Baada ya kusikia hotuba kutoka kwa pande zote pamoja na dua kutoka kwa Mzee Muhammad Ali, sasa kifuatacho, lakini kabla kifuatacho, nipende kutambua uwepo wa makamu mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba ndugu yangu Idi Kajuna. Bwana Idi, simama. Amekuwa nasi bega kwa bega katika matukio yote, katika mechi zote, na amerejea juzi tu kutoka Misri ambako timu imeweka kambi. Ukimaliza muda wako wa uongozi haimaanishi kwamba umemaliza muda wako wa kuitumikia Simba. Simba unaendelea kuitumikia mpaka siku yako ya mwisho duniani. Kwa hiyo Kajuna amekuwa mfano huo, amekuwa nasi katika nyakati zote kuhakikisha kwamba maisha ya Simba yanasonga mbele. Baada ya hayo, kwa neno moja naomba nilitoe kubwa ni kuwapongeza watumishi wote ambao wanawahudumia wazee hawa. Ukiachilia mbali ya kwamba ni kazi ya kuajiriwa, lakini ni lazima vile vile uwe na moyo wa utu wa kuweza kuwahudumia wazee kama hawa. Wapo watu wanawakimbia wazazi wao, sembuse wewe ambaye unamhudumia mzee ambaye haumfahamu. Na tunafahamu wazee kama hawa wana mahitaji mengi mengi, hawawezi kujifanyia wenyewe, lakini ninyi kwa mioyo yenu mnaweza kuwafanyia kila kitu. Kwa niaba ya Simba tuseme tunawapongeza sana na endeleeni na moyo huo huo. Baada ya kusema hayo, sasa tukio linalofuata ni kukabidhi zawadi ambazo tumekuja nazo kwa wazee na uongozi, na baada ya hapo tutapata picha pamoja kwa viongozi wa Simba, watumishi pamoja na baadhi ya wazee ambao wataweza kufika kwenye eneo hili la mbele.
Mpige picha wakati wanakabidhiwa hivyo vitu, mpige picha zawadi zote. Sijui simu yako iko vizuri, pigeni picha.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, niwaombe tupate nafasi kidogo ili tufanye handover ya kukabidhi, na baada hapo itakuwa ni zoezi la picha. Lakini ninyi mtatuongoza ni mzigo gani unapendeza kwenye picha ili ukabidhiwe. Sio.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.